Mazapiga malembe, malembe, mizimu yaita usiku wa giza, zule malembe, zule malembe. Sauti za sikika gizani, mwezi wafita nuru yake, mapepo yacheza porini. Oya malembe, zumbaleke jando malembe, oya mikono juu kwa mizimu, ngoma ya kale yapigwa. Ya malembe, chawi cha porini kinakuja, moto wa siri wawaka, usiku wa giza.
Du. Sasa tusipoteze muda. Ukweli halisi mmeuona nyinyi wenyewe, hatuna chochote cha kufanya sasa.
Macho mekundu yaonekana kwenye kivuli cha milima, sauti za kale zatetemesha roho za watu wa kijiji.
Bila kupoteza muda, kavaeni nguo za kawaida, tukutane tunapofanyaga vikao, sawa? Ya, msaidie mwenzako, mfikishe kwake, sawa?
Yumbale shandake malembe, ngoma zapigwa kwa nguvu, mvua yanyesha pole pole, usiku wa ajabu wafika. Wa kweli anaingia usiku bila kuogopa, macho ya moto, wachawi wanatetemeka, anaponya mioyo yenye majeraha. Mganga wa mwisho ameleta mwanga, mganga wa mwisho oye.
Mjomba. Mjomba, mjomba.
Mbona mwenzako afiki tu? Na niliwaambia tusichukue muda mrefu, tuje tukutane kwenye kikao.
Mkuu, kama unavyojua kile kimbola tulichopiga nacho, at least yangu mimi, yule mwenzangu kilimpata vibaya sana.
Kweli nimeshuhudia. Tujipe muda, tujipe muda. Inabidi tulijadili hili swala tuliweze kulimaliza, maanake ni fedhea. Ngoja tujipe muda.
Mizimu yaita usiku wa giza, zule malembe, zule malembe.
Oi!
Macho ya moto, wachawi wanatetemeka, anaponya mioyo yenye majeraha.
Kabisa. Mjomba, nguo zake zipo.
Mganga wa mwisho ameleta mwanga, mganga wa mwisho oye, anapigana na giza bila kuchoka, wachawi wakimwona wanakimbia. Nguvu zake ni zaidi ya kawaida. Mganga wa mwisho.
Pole sana kijana wangu.
Asante, asante.
Pole kwa tukuta na sisi wote ni pole. Binafsi yangu sikutarajia kama kuna mtu kwenye anga langu hili anaweza kutuzidi nguvu kiasi kile. Na kikubwa tulikuwa tujaenda tujajipanga kivile, ndio maana ametukuta yale. Lakini ukweli tuseme niko mweupe, yaani kusema nguvu hata kidogo sina, na hii ni fedheha. Sisi chama chetu ni chama chenye nguvu kama mnavyojua kazi zetu sisi. Bila nguvu sisi hatufanikiwi.
Hey, mjomba, mjomba.
Ah, mjomba.
Ah.
Hivi mjomba?
Ah, safi bwana mjomba.
Mambo ni aje mjomba?
Ah, shwari kabisa.
Oda kabisa. Nimekuja bwana hapa nimeangalia angalia.
Eh, bwana.
Naona nyumba imefungwa. Nimeona kufuli nikasema nikusubiri kidogo hapa.
Ah, nilikuwa nimetoka kidogo mjomba.
Ndio.
Eh, nilikuwa hapa bafuni kidogo napatapata maji, si unajua tena.
Sasa mjomba, kuoga hata maji kichwani hamna. Kweli? Umetoka kuoga mjomba. Na hizi nguo vipi mjomba?
Mjomba, hii ni taulo.
Mjomba, si nguo za kishirikina kabisa hizi mjomba.
Hamna mjomba, zile zenyewe zinakuwa.
Mjomba, usitaki kuniambia umeanza mambo ya kichawi.
Yeah, inabidi mimi na nyinyi tutoke twende katika msitu wa Mbangwi. Kwenye msitu wa Mbangwi, yaani mpaka mnaona mimi natamba, kuna mtaalamu zaidi yangu mimi. Nafikiri hili anga hili nilikuwa natamba mimi, lakini tuseme wilaya, mkoa mzima yeye ni anaongoza.
Yaani nguvu zote mpaka mimi nikuamua kuja kuanzisha kikundi hichi ni yeye kanitunuku. Ana nguvu. Kwa hiyo nafikiri hata shida yako sina nguvu, siwezi kukutibu. Tukifika hiyo shida yako anaweza kuitibu mara moja. Inabidi mimi nyinyi tunapoenda kule inabidi tuvae nguo za ofisi.
Sawa.
Inabidi tuende msitu wa Mbangwi tukarudishe nguvu zetu. Yule kijana akajikuta mjanja na yule mganga wake yule.
Ndio.
Tukisha kwenda kule watafurahi na show. Mimi mfano ukipata tu nguvu zako utamfanya nini kwa hasira ulizonazo?
Kwa mimi mkuu, teketeza kabisa.
Safi kabisa. Na wewe?
Nitanyoa kipara kabisa.
Tusipoteze muda. Tuvaeni nguo za ofisi, tuondokeni.
Sawa.
Kuoga.
Ah, bwana mjomba, hebu njoo kwanza.
Hata maji mjomba huna kichwani kweli?
Njoo kwanza tuongee kwanza mjomba. Sana Ah.
Ah, mjomba bwana wewe sasa nakuwa na mashaka na wewe. Mjomba nakuwa na mashaka na wewe, unaniambia unatoka kuoga.
Hayo maneno yote kwa sababu umekuta kufuli.
Hata maji kichwani huna kweli? Ah, sasa kuoga unafunga na nyumba kabisa.
Mjomba, hapa porini.
Eh?
Si unapaona hapa?
Ah, ni kweli. Haya.
Karibu ndani mjomba. Au nikupe nikupokee begi?
Haya mjomba. Sasa mgeni lazima apokelewe mjomba bwana. Eh? Angalia mna vitu vizito.
Umetia nini? Chuma bwana.
Umo mna vitu vizito mjomba.
Ah, sawa. Karibu mjomba.
Mjomba, mimi nimekaribia mjomba nyumbani.
Najua bwana umetoka mbali sana mjomba, lakini umefikia nje.
Ndio, ndio.
Kwanza pole sana kwa kufikia nje.
Asante sana mjomba.
Nilikuwa nimetoka kidogo afu si unajua tena niko mwenyewe kwanza saa hizi.
Asante. Ndio.
Nikabidi.
Sasa mjomba, shangazi kwanza yuko wapi? Maanake mwaka juzi nimekuja nimemkuta na sasa hivi ameniambia mazingira ya nyumbani hapa uko peke yako. Sijaelewa.
Ah, mjomba bwana, shangazi yako yupo.
Ndio.
Ametoka kidogo lakini shangazi yako yupo.
Sawa sawa.
Ila kwa sasa niko mwenyewe.
Ah, kwa hiyo katoka kasafiri au?
Shangazi yako amesafiri.
Sawa sawa kabisa.
Ameenda kwao mara moja lakini atarejea karibuni.
Ndio. Sawa sawa kabisa. Basi mjomba, hamna shida, mimi nimekaribia nyumbani.
Basi ungebadilisha nguo sasa mjomba.
Kwanza ningepata maji ya kunywa mjomba wangu, nina kiu, sijanywa maji mjomba, ningepata hata maji ya kunywa kwanza.
Ah, maji ya kunywa. Sawa sawa.
Ninywe afu ndo mazingira mengine yafuatie. Mjomba wangu.
Basi ngoja nikupatie mjomba.
Hamna shida mjomba.
Yeah. Zumbaleke malembe, hoya malembe, hoya malembe. Kwenye msitu wa kale wa mbali, moto wawaka chini ya miti, ngoma za piga malembe, malembe. Mizimu yaita usiku wa giza, zule malembe, zule malembe. Sauti za sikika gizani, mwezi wafita nuru yake, mapepo yacheza porini. Oya malembe, zumbaleke jando malembe, hoya mikono juu kwa mizimu, ngoma ya kale yapigwa.
Hapa ndipo kwenye msitu wa Bangwe mwenyewe. Hapa ndipo mizimu ya mababu zangu inapoishi. Kabla ya yote inabidi tutambike mizimu. Tupige magoti yote. Ibangwi, Ibangwi.
Ibangwi tete.
Ibangwi, Ibangwi.
Ibangwi tete.
Wakulu, isha wazugulu ingwe. Tuliza hana ha. Tulichola. Mtwambie. Wakulu. Wakulu, kazi mlizozituma sio kwamba tumeshindwa. Tumekutana na anga ngumu. Tunahitaji msaada. Abangwi, Abangwi.
Tete.
Abangwi, Abangwi.
Tete.
Olele waye wa mayoka, olele waye wa mayoka, simbalo kambalo bembeleza, olele waye mayoka, olele waye wa mayoka, mayoka.
Nini kimewaleta vijana?
Ndio tumekuja. Kabla ya yote, nafikiri nimekuelezea kiufupi, lakini shida kubwa sana, kijana wangu alipata matatizo kwenye shambulio lile. Kabla ya yote tunahitaji umsaidie kijana wetu hapa. Nafikiri unamwona hali halisi. Ndio.
Sogea mbele kijana unayeumwa. Aya, wote sasa kaeni. Kazi ndogo sana kijana wangu amekufanyia. Walichokufanyia ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo utapona bila shida na utaondoka hapa kwa mzima. Wananifahamu mimi ni nani. Kabla kujaitwa Mbango, kulikuwa kuna jina gumu sana kupitia mimi. Sawa vijana?
Ndio mkuu.
Na pia na kwenye misheni za uchawi hakuhitajiki mtu kwa na lola laini. Lazima wote mwe makatili vibaya. Mchawi hashindi popote.
Tumbaleke malembe, hoya malembe, hoya malembe. Kwenye msitu wa kale wa mbali, moto wawaka chini ya miti, ngoma za pigwa malembe, malembe.
Tia mkono wako kijana wangu. Zuia hapo juu.
Mizimu yaita usiku wa giza, zule malembe, zule malembe.
Wakulu. Kijana akae sawa mara moja. Na kijana, na kuahidi utakuwa na nguvu kubwa sana.
Sauti zasikika gizani, mwezi wa fita nuru yake, mapepo yacheza porini.
Utakuwa na nguvu kubwa. Utamfanya kitu ambacho anahitaji yule kijana, sawa? Sawa. Sawa? Sawa. Ila kuna kitu nitakihitaji. Lazima tupate kafara, iwe ya mtoto mdogo, iwe ya mzee. Tupate damu iliyokuwa sahihi kufanyia kazi, sawa? Mlikaa kizembe sana na nikiwaona muda mrefu mpo kizembe.
Ndio.
Kijana simama, wewe kwa sasa ni mzima kutoka hapa. Na nguvu na kuongezea. Sasa kijana kaa huku, wewe kaa kati nikupe silaha. Lazima leo ukamuoneshe ni nani. Umekuja kwa wakubwa.
Ndio mkuu.
Simu ya Mbango, Kibuta, Sheli, Migao. Kijana, mbone kama uko serious na kazi. Kuwa katili, sawa?
Ndio.
Hamna huruma. Kamata hii silaha. Iko ni kisu. Kinaweza kufanya lolote popote kwenye mji wowote.
Ndio.
Nataka uende ukamfanyie tukio huyo mtu mara moja. Hakuna mganga anatusumbua. Na hakuna ile eneo mtu anasumbua.
Ndio.
Kijana, na kuongeza cheo kwa kupa kilemba changu cheupe. Nataka ukakifanyie kazi. Sawa.
Abangwe, abangwe. Aitete.
Utakwenda kumvisha kilemba cheupe kijana wako na atakuwa na nguvu.
Mizimu yaita usiku wa giza, zule malembe, zule malembe. Sauti zasikika gizani, mwezi wa fita nuru yake, mapepo yacheza porini.
Abangwe, abangwe.
Nakwenda, ila mmeniuzi sana. Hamjakuja hata na kiguu cha mtoto mdogo. Wisi.
Ibangwe, ibangwe.
Itete.
Anza. Kazi imeanza. Waliomchokoza kaja. Twendeni vijana.
Mizimu yaita usiku wa giza, Zule Malembe, Zule Malembe. Sauti.
Yeah, wife. Kabla ya yote, shika hii. Hela yako ya matumizi hiyo. Naondoka, nitachelewa kurudi lakini natumaini nitakuta chakula kizuri. Najua wife kwa mapochopocho uko vizuri. Mm? Yeah. Nataka nikirudi nijing'ate kidole, sawa? Baki salama, usichukie, ndio maana kwa taarifa nitachelewa kurudi na mizunguko mingi mingi kidogo. Kwa hiyo naweza nikarudi kidogo giza.
Sawa mama, lakini kumbuka Mike anadai hela yake. Alikuwa amekuja.
Kuhusu Mike niachie mimi. Nafikiri wakati ninaenda na mizunguko yangu nitakutana naye, nitamalizana naye.
Sawa.
Okay baby. So baki salama. Tutaonana jioni.
Sawa.
Okay, bye.
Mume wangu.
Naam. Ah. Hii mke wangu nikwambia na haraka. Ya, ongea haraka haraka.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nimeota nilikuwa nimelala.
Mke wangu, yani umenirudisha kisa ndoto.
Mume wangu, nimeota vibaya, yani nimeota, yani kuna kitu hata sikielewi. Kama vile sio natolewa nini, yani sielewi mume wangu kweli kuhusu ndoto ni mbaya.
Mke wangu ushasema ndoto. Mwenyewe naota sana ndoto za hivyo. Kuna siku nimeota ninachinjwa. Kuna siku nimeota ili tumbo ili umeona tumbo hili nimekatwa hivi huku najiangalia. Kwa hiyo usiwaze kuhusu ndoto mke wangu. Hmm? Hii ndoto kama ndoto nyingine, sawa? Kuwa na amani tu hapo, sawa? Usiogope, ni ndoto tu kama ndoto nyingine, sawa? Ya, ondoa shaka. Mimi naota sana. Kama unakumbuka juzi ile usiku ile ulinikuta nipo macho. Ni ndoto, nimeota ndoto mbaya lakini ni kawaida tu. Usiamini katika ndoto. Uwe na siku njema, sawa eh? Love you.
Love you too, baby.